Mrengo ni nini? Mrengo ni mwelekeo au msimamo wa itikadi ya kisiasa. Ndio sasa kunaweza kukawa na mrengo wa kushoto na kunaweza kukawa kuna mrengo wa kulia, lakini pia kunaweza kukawa kuna mrengo wa kati. Maanake nini hasa? Kwa mrengo wa kushoto, mrengo wa kushoto ni mtazamo wa itikadi ya kisiasa unaoamini ni sharti kuwe na mgawanyo sawa, mgawanyo sawa wa mali na madaraka kwa watu wote kabisa. Huo ndio mrengo wa kushoto. Kwa hiyo unakumbatia dhana kwamba binadamu wote ni sawa. Ndio wakina Mwalimu Nyerere hao, watu wa mrengo wa kushoto kwamba mfumo wa kiuchumi, mfumo wa madaraka lazima uwe sharti utawaliwe na watu wote kabisa na si watu wachache. Lakini kinyume cha mrengo wa kushoto ni mrengo wa kulia. Mrengo wa kulia ni mtazamo wa kisiasa ambao unaamini sharti kuwe na watu wachache wanaomiliki mfumo wa kiuchumi na mfumo wa madaraka. Ndio nchi kama Marekani na washirika wake kama Uingereza, kama Ujerumani, ndio nchi hizo za mrengo wa kulia. Aha, na zinakuwa zina vyama vyake ambavyo ni vyama vya mrengo wa kulia vinaoamini kwamba sharti kuwe kuna watu wachache mabwanyenye ambao wanamiliki mfumo wa kiuchumi na mfumo wa madaraka. Alafu kuna mrengo wa kati. Mrengo wa kati wenyewe ni mrengo ambao hauegemei upande wowote wa kisiasa, hauegemei upande wa kulia au upande wa kushoto, mrengo wa kulia au mrengo wa kushoto. Kwa hiyo kusema hivyo nitakuwa nimetondoa utondozi na kusema kwa fusuli. Kwa hiyo nchi kama Korea Kaskazini, nchi kama Cuba, nchi kama Venezuela na nchi nyingi za barani Afrika ziko katika mrengo wa kushoto unaoamini kwamba mfumo wa kiuchumi na mfumo wa kiutawala sharti umilikiwe na watu wote kabisa, binadamu wote ni sawa. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakir. Mpaka wakati mwingine, nayeyuka huku nikiweseka kiwendo wazimu.